Siku chache zilizopita nilikuletea moja kati ya story ambayo inamhusu mwanamuziki aliyetoka katika bendi ya Moto na Band enzi hizo, lakini pia akafanya vizuri sana baada ya kujitoa kwenye hiyo bendi. Inamaanisha Aslay, ambayo ilikuwa inamhusisha moja kwa moja na kauli ambayo aliitoa CEO wa record label ya WCB Diamond Platnumz na Nasibu Abdul kwa kusema Aslay angekuwa katika mikono yake asingekuwa huyu tunayemfahamu leo, kwa sababu Aslay ana kipaji kikubwa sana lakini hajafika mbali kama watu wengine wanavyofikiria. Nilileta hii habari hapa, watu wengine walitukana, wengine wakatusi, lakini pia kuna watu ambao wana jicho la burudani walizungumza na kuandika maoni mazuri sana. Nadhani unaweza kupita kwenye hiyo video ambayo nilishaiweka. Sasa leo Aslay amezidi kushindilia bonge moja la nyundo ambalo nadhani WCB na wafuasi wake wote wamenyamaza kimya siku hii ya leo kwa hiki ambacho Aslay ameamua kukifanya. Diamond Platnumz nadhani anaweza kuwa na jambo la kujifunza kupitia kauli zake. Huenda ilikuwa ni maana nzuri, lakini Aslay amejibu kikubwa sana, tena kwa namna ya kipekee mno ambayo hata wengine wengi hawakutarajia. Kwanza kabisa kilichombeba zaidi na zaidi Aslay katika issue hii ni kwamba mara baada ya ile kauli kusambaa hakupanic wala hakuonyesha tofauti ya aina yoyote ile, isipokuwa alitulia kimya na kuonyesha kwamba yeye amekomaa kiasi gani. Sasa leo kaamua liwalo na liwe na kuweka wazi jambo ambalo hakuna yeyote ambaye alitarajia. Hata mimi ninayezungumza sikutarajia kama Aslay angekuja na kitu kikubwa kama hiki. Kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare baadhi ya vitu ambavyo asilimia kubwa wengi wameshangazwa kupita kawaida. Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika jambo hili kwamba nina furaha kuambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayenifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi, nawaarifu kutegemea mengi makubwa katika muziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Ningependa kuchukua wakati huu pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa support ambayo anaendelea kunipa katika muziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Huu ujumbe Aslay alikuwa ameambatanisha na video ambayo inamuonyesha akizungumza historia yake kwamba yeye ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya watoto watatu, huku yeye mwenyewe akiwa ndiye mtoto wa kwanza na ana wadogo zake wengine. Sasa kwenye comments ambazo zimepita hapo, watu wengi sana wameandika comments zao, lakini wa kwanza alikuwa ni Chege Chigunda ambaye ameandika mweupe akamtag Aslay, lakini mwingine ni Kamanda Mzee Mkavu ambaye huyu tunamfahamu ni Kwisa, anasema Mwijaku nichanganyie ile na clip ya Mwambino aliyosema kwenye usiku wa Barnaba kabla sijakuwahi. Mwijaku akaja kumjibu akasema ha ha ha, mtoto ana akili sana, na kajibu kikubwa zaidi kuliko hata miaka 38 aliyoishi Mwambino Tanzania. Aslay akaja kajibu pale chini akasema mweupe na akamtag Chege Chigunda, alafu Beka Flavour alimwambia mkangafu, akajibu na kui like, lakini pia Uswege akamwambia welcome back. Ni watu kibao ambao walipita kwenye zile comments pale chini, jambo ambalo limekuwa jema zaidi. Lakini hakuishia hapo. Aslay baadaye alienda katika ukurasa wake wa Instagram tena akaweka video ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa ndani ya studio kubwa sana. Ni studio kubwa na hii ni ya kwake mwenyewe, bonge moja la studio ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wameshangazwa kuona na kitu kama hiki ambacho Aslay alikificha kwa muda mrefu sana. Baada hapo akaandika ujumbe anasema, ukubwa wa Mungu haufanani na kitu chochote kile ndugu zangu, na hii ndiyo ofisi yangu, ni studio yangu kabisa, mnakaribishwa mfungue makoo yenu. Kamanda Mzee Mkavu akaja akajibu kwamba kwa hiyo wakati Diamond alikuwa anaongea vile na wewe ulikuwa mwa kumchora tu au sio? Zesty Sound Killer ambaye huyu ni producer pia, naye akampongeza na kuonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kiko on fire kupita kawaida. Hapa tunakuja kujifunza jambo moja kwamba wakati mwingine unaweza tukanyamaza na kuonyesha dhahiri kwamba mambo mengine si lazima uyajibu yote, kwa sababu alichokizungumza siku ile Diamond Platnumz Alikuwa anajaribu kuweka wazi kwamba muziki wa Tanzania watu wanafanyiana figisu, lakini pia ni muziki ambao hausogei mbele kwa sababu kuna watu ambao hawapewi nafasi na kumekuwa na maneno mengi ya wasanii ambao wanasaidiwa alafu wanaenda kufanya tofauti na wale ambao waliwasaidia. Ile kauli ni kauli ambayo kiuhalisia watu wengi walichukulia tofauti na kila mmoja alitoa maoni yake, lakini kubwa kabisa ni ukweli kwamba hakuna yeyote ambaye aliifurahia. Sasa wengi walizungumza kuhusu Aslay kwamba ina maana Diamond Platnumz ana maana gani kuzungumza kauli kama ile kwa Aslay? Ina maana tuseme Aslay amepotea ama Aslay hana nafasi tena kwenye game, au wale waliokuwa wanamsimamia Aslay hawana maana? Ni kitu ambacho alikizungumza, na wengine wakaendelea kutoa comment kwamba anazungumza kwamba Aslay angekuwa kwake asingekuwa huyu tunayemjua leo. Kuna Lava Lava yuko pale, kwa nini yeye hafiki maeneo mengine makubwa kama wasanii wengine? Ni jambo ambalo lilizungumzwa sana likimuhusu Diamond Platnumz moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba Aslay ni miongoni mwa wasanii waliokuwa ni wasanii vinara enzi za Yamoto Band pale Yamoto, ambako kweli kabisa Aslay alisimama kama moja kati ya viongozi katika ile bendi na alikuwa akiongoza wenzie, huku ikiunganisha timu ya vijana wanne, Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella pamoja na Maromboso ambaye saizi anajulikana kama Mbosso Khan Mshedede ambaye tayari yuko WCB. So wale waliokuwa na ndoto za kumwambia Diamond Platnumz amsaini Aslay awe chini ya recording label ya WCB, ni kama ndoto hizo mzisahau kabisa na zimefutika kwa sababu tayari Rockstar Africa imeshamchukua Aslay. Aslay anaenda kuungana na wasanii kama Abby Chams ama Abigail Chams, lakini pamoja na Young Lunya kutoka Tanzania. Ni watu ambao tayari wamepita Rockstar Africa, huku Sony pia ikiwa nyemelea. Na katika hiyo video kitu ambacho alikizungumza Aslay, amesema kabisa watu wasubiri kuona EPs, wasubiri kuona nyimbo na wasubiri kuona album, kwa sababu muda wote ambao alikuwa kimya hakukaa kimya hivi hivi kwamba ametulia, hakuna jambo lolote ambalo analifanya. Mipango yote ilikuwa sawa na alikuwa anaandaa album, alikuwa anatafuta comeback. Kwa hiyo watu wasubiri kushuhudia ama kuona album ya Aslay chini ya Rockstar Africa. Tukumbuke tu Rockstar Africa ni miongoni mwa recording label Africa zenye connection kubwa sana, ikiwemo pia kwamba ni moja ya recording label ambazo zinafahamiana na wasanii wengi wakubwa, lakini pia zina connection na recording label zingine kubwa, lakini pia na digital platforms za muziki ambazo pia ni kubwa vile vile. Tunafahamu Sony Music wanafanya kazi kwa ukaribu sana na Rockstar Africa. Tunafahamu pia Apple Music Africa wanawasiliana kwa ukaribu sana na wanawasiliana kwa ukaribu zaidi pamoja na Rockstar Africa. Hivyo ni eneo ambalo linaweza likawa sahihi sana kwa Aslay, lakini pia inaweza kuwa ni sahihi zaidi kwenye kumbrand, kwa sababu hata yeye mwenyewe ni moja kati ya wasanii wenye nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika tasnia hii. Nini maoni yangu ndugu mpenzi mtazamaji? Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, usisahau kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na watu kibao kibwena ambao wote ni wanafamilia wa Hatua TV kujulishana mambo kadha wa kadha na kupewa updates kila zinapojitokeza. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hivyo kama wewe ni mwana familia, basi unaweza ukasogea karibu na Hatua TV nasi tutakujuza kila kinachoendelea. Hatua TV with you everywhere.